Yako.
Kwa jina naitwa Hassan Saidi Kazoa almaarufu Bamdogo Kazoa CHAUROHO Mr Food, baba wa watu, majina yote yangu hayo Sheikh.
Chinja chiba, chinja chiba.
Bwana nichijia chiba hapa ninaumwa. Na mimi niko kuna mchele ndani huko.
Wa kutosha. Tumekuja leo katika usiku wa Voice of Halal, unajisikiaje?
Ni faraja kwangu mimi kwa sababu masikio yanahitaji kheri pia, nataka kusikia vitu vyenye kheri. Tushazoea kusikia vitu vya ajabu ajabu kwa mtaani. Kwa hiyo tukija huku tukiona macho, tunaanza mwaka vizuri, umeona tunasafisha nafsi zetu. Kwa hiyo ni jambo kheri, jambo zuri kwangu. Yeah.
Ya, tumezoea kuona katika shughuli nyingi za tuseme za kidunia, eh?
Za kidunia, yeah.
Yes, za kidunia. Sasa usanii na maisha ya kidunia na maisha haya ambayo tumekuja huku sasa kupata kusikiliza nyimbo fulani hivi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwako hii ikoje?
Mimi sidhani kwamba watu wanaweza kashangaa kuhusu swala hili kwangu mimi, kwa sababu sisi tumekuwa kwenye maadili mazuri. Kama mimi naitwa Hassan, ni mtoto wa Kiislamu, kwa hiyo nimekulia makuzi ya Kiislamu, nimeanza madrasa mpaka ukubwani, nimecheza dufu sana mimi, nimetumayul, wenyewe wanasema tunatinga.
Kata sana bega.
Nimekata sana bega kwenye dufu, umeelewa? Kwa hiyo hivi vyote nimepitia huko, na pia vile hata kwenye kazi zangu za sanaa pia nawakisha sana kwenye swala zima la imani yangu pia. Ukikaa kuna mwezi wa Ramadhani huwa nafanyaga ile Kazoa ndani ya imani, umeona? Na mwaka jana nilitoa kasuda, umeona, ya futari, nayo imeenda, nimependwa na watu. Kwa hiyo sidhani kama watu watashangaa sana kuhusu swala hili. Kwa hiyo mimi napendezewa sana hili jambo. Na tunapata sana mdangamoto, changamoto ya kwenye mambo ya kidunia huku, unavutwa sana, lakini kwamba tunajisahau. Hivi vitu ni vya muhimu na vinatukumbusha kwamba sisi ni nani na tunatakiwa tufanye nini.
Nini ambacho mwaka jana ulikuwa hujakifanya, mwaka huu unapenda kukifanya 2023?
Mambo mengi sana tu, unaona mambo mengi sana siwezi kuyasema hapa hadharani, maana unaweza ukayataja hapa afu mwisho wa siku unakuta usifike. Wewe fanya. Ukishafanya basi utasema mwaka 2023 nilipanga kufanya hiki na hiki na hiki. Umeona 2022 kuna baadhi ya vitu tulivimiss hatuja kuvifanya kwa sababu tulivitangaza kwa watu. Kwa mimi nataka nifanye hiki na hiki na hiki. Lakini Mwenyezi Mungu anakuambia kwanza kaa nacho kwanza. Lengo lako kaa nalo, lifanyie kazi, ukishalitimiza ndio utangaze kwa watu. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba sitaki kupata dhambi sana kusema kwa watu kwamba na dhima mbaya, watu watanifanyia kitu kibaya, hapana. Umeona 2023 ni mwaka wa mafanikio na uona kwangu mimi na kwa watu wote, vijana wote nice. Kidunia na nice ni mwaka mzuri hata kwenu nyinyi hapa vijana wenzangu, utakuwa mwaka mzuri zaidi kwenu nyinyi.
Hasa ni wewe unaimba kaswida na nishawahi sikia na naipenda kaswida yako. Leo umekuja katika tukio la kaswida, vipi? Utaomba mic uimbe?
Bwana, kusema kweli bwana, napenda kuimba kaswida. Mimi siimbe kaswida, mimi naongea kaswida.
Kwa nini?
Kuna kuimba na kuongea. Mimi pale naongea tu. Umeelewa? Wa kuimba utaona leo, ndio maana kuja kuangalia tu unajua kuimba. Maana mimi hata ukiniwekea beat unaambia niimbe hapo. Ola, mimi ni kama Mrisho Mpoto tu, yani tunaongea tu.
Tulia tu. Hem, tuimbie kwanza kaswida ya Bashrafu moja hivi, wakaribishe wana halali ambao wamefika hapa Serena Hotel.
Yani na kaswida.
Tupe vitu, tupe vitu.
Kidogo tuonyeshe.
Bwana shehe wangu bwana. Yaani nataka nikaimbe pale mbele, unajua nikiongea sasa hivi hapa watu wataanza kuchukua kipande afu itakuwa ladha inatoka. Pale pale nitaenda kutoa vitu vyangu pale. Vya kaswida, kaswida ziko nyingi sana yani. Afu vidumba kifulani hivi.
Leo kuna mgeni anatoka Morocco, ndugu yetu Yasin El Shahab. Vipi, unaomba kubato naye leo?
Kwenye nini? Kwenye kula, kwenye kuimba?
Kwenye kuimba.
Kwenye kuimba hapana, uongo.
Kwa nini?
Bwana, tusidanganye haki. Wewe mtu ukatoka ukizungumzia Morocco, Morocco unaangalia tu kwanza hata rangi zenyewe zile, ndio rangi ambazo za mitume zile zilipotokea kule, watu wana sauti zenyewe OG sio za kutengeneza.
Bwana wewe.
Sasa kwetu sisi huku sisi tunashindana kula tu huku. Akisema kwenye mchele, mchele ambao ataondoka Alete.
Punje walete.
Yule nakana tena mwekea sani no, nani robo tu, mimi nakaa kilo 2, lakini yake amalizi, mimi nishamaliza.
Bwana we.
Mtafute ni geni.
Hebu mwambie neno moja watazamaji wako lakini pia wapenzi wako ambao
kwenye mambo kama haya, wapenzi wangu, umeelewa? Ukizingatia kwamba mambo yetu ya kidini haya, mambo ya imani, umeelewa, ni mambo ya msingi sana kama Baitul Halal walichokiandaa hiki ni kizuri, umeelewa? So kwa Watanzania ambao wananifuatilia Bwana Kazoa na CHAUROHO, wajiandae mwaka huu kupata vitu vizuri, kuanzia Kazoa ndani ya imani na Kasuda vile vile watapata vitu vingi sana kupitia mimi. Kwa hiyo naomba wakae mkao wa kula, wajiandae, sio kwenye kucheka tu kwenye mambo ya kidunia, pia hata mambo haya pia yapo vizuri kabisa.
Ati mimi naumwa.
Mimi hapo bwana ninajisikia roho mbaya. Kwa hiyo bwana leo hapa huyu mtu wa Morocco ajiandae. Nataka nimwambie Kachwida hapo ndani. Niko mimi na ndugu yangu JK hapa naimba kola, mimi naimba vechi. Kwa hiyo hapa leo acha. Hapa ninaumwa.
Nikushukuru sana.
Na umu hapa najisikia vibaya Baitul Halali. Baitul Halali kwa mchele. Upate wali naji kwa kachumbari, wali njegere. Wewe.
Shukrani sana.
Asanteni chana bwana, nashukuru chana kwa kunialika hapa, na mimi ninasema bwana mjapoteza kitu, mmepata thawabu zenu. Mimi sina cha kuwalipa ila Mungu atawalipa. Kwa hiyo kaeni na timu chenu karibu, kichika nding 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 nding, basi muamala umeingia.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.